Wametupa ile nafasi ya juu katika kiwango chetu cha soka. Leo imejidhihirisha kati ya sisi na wao, nani ambaye yuko katika hali ya ubora. Kwa kweli nimefarijika, nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Ukija ukiangalia wachezaji wangu leo wamecheza jasho na damu. Nimeenjoy, nimefurahi. Ukija ukiangalia, na ndio maana nilikuwa naambiaga watu yoyote Simba anayepangwa ana uwezo wa kufanya kazi ya ziada, na kweli leo wana Simba tumetoka, tumefurahi kama ulivyoona leo tumepiga pira sapeda safisha pendezesha Dar es Salaam. Leo kama kawaida mimi mzee wa mipasi leo tukipiga pasi milioni 250, ball position milioni 1 kwa 10. Kwa hiyo nimeenjoy, nimefurahi kama ulivyoona kakangu. Leo tumecheza mpira mkubwa mno, mpira yani mpira sio kwa kuwachezea jamaa zetu. Mpira leo huyo mwalimu wetu Zalau, kuna mmoja alikuwa anasema oh, watatukanda, kuna mwingine alikuwa anasema Simba sijui wazee, maskini ya Mungu. Sasa tuangalia kati ya wachezaji wangu na yeye nani mzee. Leo ndo majibu imeonekana kwamba Simba ni timu aina gani. Na yale yale nawaambiaga mimi siku zote, kichwa cha nyoka kibebi mzigo na nyoka bebi kwenye tenga au nyoka afuniko kwenye tenga. Ndo haya yaliyojidhihirisha leo. Tumepiga mpira mkubwa mno, hawaamini na hawatuamini. Na imani. Siku zote walikuwa wanasema kwamba wao wana forward zao wazuri, si wana nani, si Musonda, si wana Mayele, wana nani. Mwalimu wetu Robertino Oliveira kaona hapa leo ngoja nimpange dogo tu wa Simba ya watoto Salim kaka golini. Wamekosa hata goli la offside. Wamekosa hata goli la offside. Imedhihirisha kwamba wale wanaosema kwamba wana mafuadi wa kweli, yale yale nimerudi kule kule kwamba wale hamna kitu.